Guys, do you remember a few days ago Juma Jux had an interview with Wasafi Media, and one among the questions he was asked was, why didn't he invite these two big names in Tanzanian music, Harmonize and Alikiba, to his wedding?
Katika kuinvite watu, kuwa na wageni karibia 150 wa nje, foreigners.
Mm. Mhm. Mhm.
Alafu ndani nilikuwa tumeorodhesha pale artists, presenters, comedians, nini.
Mhm.
Lakini sasa mimi unajua kipindi kile cha harusi nilikuwa ni mtu ambaye pia na vitu vingi sana.
Mhm.
Lakini majina ya watu wengi yalikuwepo pale. Wote wote walikuwa majina yao yapo. Watu ambao nilikuwa niko nao karibu sana, kwa sababu tulikuwa tuko wote washikaji zangu tunaongea kila siku.
Yeah.
Walikuwa hata bila mwaliko walikuwa wanajua kwa sababu they know the plan. Watu ambao wanakuwa siongeongea nao sana, kwa sababu mimi I don't have a problem with any artist.
Mm.
Kuhusu Kamikaze nilimwalika ili alipata emergency na ilimuumiza sana. Alipata tatizo, alikuwa anakuja, alikuwa na mmoja wa grooms wangu yupo.
Forms.
Sema alipata tatizo akaniomba msamaha sana. Da Juma, nikamwambia no problem bro, I understand. Kuhusu labda Ali, Amo, unajua hao ni watu ambao hatuongei mara kwa mara, hatuongei kila siku, lakini hatuna shida, hatuna tatizo lolote.
Mhm.
Nadhani kama team na watu wengine, uongozi, kuna vitu walivifanya, so inatokea sometimes mtu anaweza kupata mwaliko, labda kuna vitu vipo inakuwa na mimi pale siku, hata wengine wamekuja kwenye harusi, mimi sikujua kama walikuwa wamekuja.
Mm.
Lakini niliambia jamani, hakikisheni watu wote wanakuwepo hapo. Rafiki zangu wa karibu, watu wa karibu, kwa sababu tunaongea kila siku, walikuwa wapo na nini.
Mhm.
That's hiyo ndio ilivyokuwa. Mialiko mingi ilikuwa inatolewa na watu wa team pia.
Well, today Alikiba was introducing his new song, his first Singeli song ever, and he was asked by Mwijaku to address what Juma Jux said few days ago. Well, first of all, Alikiba says he's not sure if Juma Jux said so. However, Juma Jux has a right to whether invite him or not, because even Alikiba himself didn't invite Juma Jux to his wedding. And second, Alikiba said he's not in Juma Jux's cycle. They are not the same, they are not related in anything from face to what Juma Jux and his cycle are doing. Well, Alikiba says he hasn't branded himself as a showbiz artist, something he has noticed about Juma Jux and his cycle survived by.
Kauli ya Juma Jux kusema kuwa yeye apigi story na wewe, wewe ulipokeaje kwanza kama mwanamuziki, lakini kama mwanafamilia na rais wa Crown Media?
Hayo sijui. Hiyo kwa kweli mimi sijui.
Ndio.
Kama alisema hivyo sijui, ila ninachojua ni kwamba kuna msemo unasemaga
Sema baba sema.
hiyo mimi sijui. Kunalika ni mapenzi yake yeye mwenyewe, lakini vile vile na anayowataka.
Mm.
Umeelewa eh? Mimi siko katika cycle ya Jux, siko katika cycle yake, na vile vile siendani nao, hatufanani kwa wanaoyafanya mpaka kisura hatufanani, hatuendani yani.
Kabisa. Kabisa.
Okay.
Lakini mwaliko kwanza nishasema tushamalizana nalo hilo kwa sababu ya mapenzi yake na yeye.
Ya mwaliko tushamalizana nao.
Lakini vile vile kutokupiga story sidhani, lakini kwa sababu mimi alipiga story na mimi tukiwa Zanzibar.
Kwa hiyo ni mnafiki Juma, kashaambukizwa.
Tulikaa tukazungumza,
Mwambino.
Mm.
tulikaa tukazungumza, lakini sio kwamba kuna shida, ni vile naona watu wake gani ambao wanawahitaji. Unajua mwalikaji ndio anakuwa na maamuzi.
Endapo Juma Jux akakupigia simu akasema my brother,
Mimi mwenyewe sijamwalika pia, sikumwalika wakati naoa, kwa hivyo ana point
ana point. Endapo siku Juma Jux akakupigia simu, brother, nahisi nahitaji kuwa karibu na wewe kufanya kazi, na yuko tayari kubadilisha lifestyle yake iendane na watu wewe unaowatamani, uko tayari kumpokea mfalme?
mpaka abadilishe lifestyle.
Kwa sababu kuna tabia hapo umesema kuwa huendani nao wanaoyafanya, of course wanaoyafanya nayajua. Sasa mfano akaamua kubadilisha lifestyle yake, akabadilika akafata tamaduni zako.
Kwa hiyo si define vitu vingine vya hatari vikaja ku pop up hapa ikawa shughuli. Kila mtu anapenda kufanya anachojisikia na kila mtu amejibrand vile anavyotaka.
Ndio.
Ndio.
Kwa hivyo mimi sijajibrand kufanya showbiz.
Yes.
They do showbiz na group lake. So mimi binafsi nafanya tu, japokuwa mziki unahitaji showbiz, lakini mimi sifanyi hiyo showbiz.
Ndio.
So mimi napenda kuwa hivi kama nilivyo. Yani hivi ndio na enjoy.
Nature yako, ni maisha asili.
Na enjoy na nilijibrand hivi, na mimi hivi ndivyo na enjoy. Hivi ndivyo nimewa convince watu wapende vile ninavyo enjoy.
Okay, for those who don't know who Alikiba is, Alikiba has been Diamond Platnumz's rival for years.
For years. When I say for years, for years. Ever since 2015, if I'm not mistaken, 2014, 2015, he has been a Diamond Platnumz rival. To the extent when Diamond Platnumz launched Wasafi Media, Alikiba also launched Crown Media, the same media he was interviewed by today. So he was literally at home. Therefore, Juma Jux hanging out with Diamond Platnumz makes him Alikiba's rival automatically. Alright, that's all about Alikiba. Let me know in the comment section, who do you think is right between them, Juma Jux or Alikiba? Let's find out in the comment section. My name is Mansa, and I'll see you in the next one.